Siti ile kama wameficha sura, kwa sababu unajua mtu mzima kulia saa ingine inakuwa kama aibu, kwa inabidi ujifiche. Kwenye basi watu walikuwa wana majonzi sana, na ukiangalia nje, kwa sababu basi lilikuwa liko kwenye jam pale nje pale kwenye ile njia ambayo inaenda kama St. Peters na nini, ilikuwa ni siku ambayo alikuwa anazikwa Kanumba. Sasa kitu ambacho kinanifikirisha leo, sio siku ile, ni ile fact ya kwamba hawa watu wote kwenye basi hawajuani. Unanipata? Hawa watu wote sio ndugu, sio hata wadamu. Hawa ni watu ambao kila mmoja ametoka katika maisha yake, amekulia sehemu yake, na hata unaweza kuta sio hata watu wa Dar. Ni watu ambao wako kwenye basi na wanalia jambo moja, wanalia majonzi ya mtu mmoja ambaye walimpenda sawa. Umeshanipata? Kuna jinsi ambao watu waliumia kama wamempoteza ndugu yao. Umeshaona? Sasa ile inakurudisha ni kwa nini wamefanya vile. Tasnia ina watu ambao wanapendwa. Ukifanya kazi ya kisanaa yoyote, hata kazi ya kisanaa, hata kama sio ya sanaa ya entertainment, ukafanya kazi katika sehemu ambayo watu wanakutazama, unagusa mioyo yao, au sehemu watu wanakusikiliza, unagusa mioyo yao, na ukiwagusa unagusa kama ndugu. Saa ingine unaweza ukawa umewajenga kuliko walivyojengwa na familia zao. Labda ndio ile ambao wanasema usipofunzwa labda na mama utafunzwa na ulimwengu. Unaweza kukuta ule usemi ulikuwa sio usemi wa kukuonya. Huwa ni usemi wa kwamba mama yako labda atakufunza 1 2 3, mengine ulimwengu utakuwa na majukumu ya kukufunza. Umeshanipata? So katika hicho kitu ukiniuliza mimi na hisia gani kwa event kama hii ya Faraja Tasnia, nahisi ni sehemu ambako watu kweli tuje kuleta hisia zetu wote kwa pamoja juu ya wale ambao ni icons wa kwenye tasnia nzima ya entertainment, walitugusa vipi na wamesogea mbele. Kwa hiyo hata wewe ukifanya kazi yako leo, unajua watu watakuenzi katika mfumo ule ule na heshima ile ile kubwa kama hii.
Sasa
Hizo ndio hisia zangu, na mimi ninachotamani mwanangu, mkinizika yani iliwe shangwe.
sasa
Kiukweli ni siku yangu mimi, tokeni kokote, yani kama mlikuwa mna hata kamshahara kavunje tu mwanangu, au uongo? We kavunje tu, yani njoeni tufanye jambo ambalo kiukweli hata mimi nikikaa hapa sasa hivi nikifanya jambo ambalo haliwafurahishi nyinyi, najua kabisa oya hawa ni investors wangu hawa Naombeni niweze kufanya jambo ambalo kweli naenda kuwabadilisha maisha yao na linagusa hisia zao au litawa entertain katika hali ambayo walikuwa wanatamani kuwa entertained. Na hisi ni hayo tu ambayo mimi ninayo kuhusiana na event hii ya Faraja Tasnia. Yeah.
wasanii takriban wengi ambao walikuwa kwenye mabango hapa, kuna wengine hata baadhi yetu sisi vijana walikuwa hatujazaliwa, wamefariki pia, wengine wadogo sana, lakini 2024 ndio imekuja kwa enzi kwa wasanii wote. Imecontain Bongo Flava, imecontain hip hop, imecontain Bongo Movie, Bongo Comedy, wengine hata walikuwa ni wanasiasa lakini walihusika tu kwenye tasnia nao wako hapa.
Sahi.
Pengine kwa nini 2024, kwa nini wasanii mkaamua kucontain sanaa zote na kuzifariji?
Jamani ni Steve. Unajua watu wengi sisi tukimwongeleaga Steve tunatania sana eh? Mtu wa misiba, mtu wa nini, lakini unajua msiba ni kitu cha hisia kali eh? Unajua kwani nyinyi wangapi hapa ambao mmefiwa? Ni wote mlifanikiwa kwenda kwenye msiba? Kuna wengine wanatafuta hadi sababu za kutokwenda. Lakini kuna nani ambaye anatafuta sababu ya kwenda kuunganisha msiba ambao sio wa ndugu yake? Ni Steve. Yaani kiukweli mtu apewe maua yake jamani. Hakuna msiba ambao Steve amesimamia haujafanikiwa, watu wakaondoka kwa amani bila mavurugu vurugu ya ajabu. Umeshanipata? Kwa kitu kama hichi amekipambania kwa muda mrefu sana. Mimi nakuja hapa kwa ajili ya kuweza kusupport tasnia yangu, kuweza kusaidia pale ambako mimi naweza kusaidia. Jamani, nipeni na mimi majukumu mawili matatu, nitasogeza hapa na pale. Ni kitu ambacho mimi nakuja kufanya hapa. Lakini Steve amekipambania kwa muda mrefu sana, ambaye ndo mwenyekiti wa kila kitu hapa, ambaye amekuja amesimamia hili jambo mpaka ameenda kutafuta angalau watu ambao wanaweza kutusaidia waweke mabango, wengine waweke viti. Kwa kila mmoja amekuja na jambo lake hapa. Hata ukiuliza hata budget ya event ni shilingi ngapi, hakuna anayejua. Kuna mwingine amekuja hapa ameleta viti vyake 300, mwingine akaja akaombwa akaleta viti vyake 1000. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuja kuleta hisia zao. Ukiangalia hapa sasa hivi chifu, mnaoneni hisia tu za watu. Kuna watu wa mabango wameprint vitu hapo, unakuta mtu amesema tu mimi nitajazia wino. Kwa hiyo ukimuuliza mtu ameinvest nini, akwambie wino? Hapana. Atakwambia hata bajeti kwamba mimi nimeinvest vitu vya kama milioni 3 katika sehemu kama hiyo. Lakini ukiangalia hivyo unaona watu wameungana kwa ajili ya kuja kuweza kuwaenzi wale watu ambao waliwagusa, aidha ni kwa mziki, alitangaza au aliorganize hata vitu kama background, kama Mheshimiwa Ruge Mutahaba. Umeshaona? Yeye hata ukuagi kuna wengine hata unaweza kuta hawamjui sura yake. Ndio mara kwanza labda amemuona leo, lakini amefanikisha vitu vingapi kwenye background? Nyinyi ikiwemo. Unajua sasa hivi kamera zote zinaniangalia mimi, lakini zimeshikwa na mtu. Umeshanipata? Mnatamani na nyinyi muwe na nafasi yenu ya kuonekana, mpewe heshima yenu kwa kazi mnaoifanya nyinyi. Mnahitaji na nyinyi mje mfike sehemu kwamba jamani, sisi tulichangia kufikisha ujumbe fulani.